Kijana Ali Haji maarufu Mrangi mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Saateni amenusurika kifo baada ya kupata kipigo cha mbwa mwizi kutoka kwa wananchi wenye hasira kali kwa tuhuma za wizi wa kuku aina ya kuchi mwenye thamani ya shilingi milioni 1. Tukio hilo limetokea mnamo majira ya saa 1 hadi 1:15 asubuhi huko Makadara kwa Asha Mpemba na kufikishwa kwa sheha wa shehia ya Miti Ulaya mara baada ya kutokea Wasamaria wema waliookoa maisha yake. Riyadh TV Online ZNZ ilifunga safari hadi sehemu ya tukio na kuonana na mashuhuda wa tukio hilo.
Tukio la mwizi la jana siku ya Jumanne lilitokezea kwenye mida ya saa 1 mpaka 1:15 hivi asubuhi. Kijana Ali Haji Ali mkazi wa Shauri Moyo Santana, sehemu ya kunaitwa Mkatili ndo kwao, umaarufu wake anaitwa Mrangi. Huyu kijana alikuja akaiba kuku aina ya kuchi mwenye thamani ya milioni. Ila sasa vijana walimuona mwanzo kuliko ni mimi. Nimetoka vijana washaanza kumpiga, mara tokezea sheha na diwani wakaja wakamgombelezea. Akasogezwa kwa diwani akafanywa maarifa ya kwenda hospitali. Lakini huyu kijana mpaka sasa tunasikiliza mawio asubuhi tumeambiwa kwamba yuko hospitalini. Lakini mimi saa 2:30 asubuhi nimekutana naye darajani kwa Muzamil akiwa na mabendeji yake mguuni na mkononi, yaani amekimbia hospitali. Kwa vijana wenzangu nawaomba, kutokana na age tuliokuwa nayo, mimi na nguvu tunazo, tujishughulishe kufanya kazi, kwa sababu mtoto wa kiume hachagui kazi, ila kuna baadhi kazi nyingine hazifai kama kuuza madawa na mengine yalikuwa kidogo hata kwenye dini hayastahiki, sio mazuri kuyafanya. Lakini unajua kazi hii inafanya kwa halali, basi business la kijana afanye.
Tukio la jana kwa kweli mimi niliona limenitia huzuni, kwa sababu ambaye huyo aliyeiba ni mtoto mdogo, kijana mdogo. Tumemkuta hapo, tumesikia zogo, tumemkuta analetwa kwa sheha. Baada ya kufikishwa kwa sheha, lakini hali ilikuwa mbaya. Kusema kweli hali yake sio nzuri, kwa sababu amevunjwa mikono, kavunjwa mkono wa kushoto na miguu, tuna wasiwasi yote miwili amevunja. Kwa hiyo tumekaa, tumeshirikiana masheha na wananchi na askari wa shehia, askari ya kituo cha Makadara ili kufanya utaratibu wa kutafuta usafiri wa kupelekwa hospitali. Ameiba kuku aina ya kuchi. Kuku yule ana gharama kwa sababu juzi kati tu alitokea mtu kuja kutaka kumnunua 800,000, alishindwa kumuuza. Haikukaa siku mbili tatu ndo akatokea huyo mwizi kutaka kumchukua.
Una wito gani kwa wananchi wenzako?
Wito wangu kwa vijana, hasa kama vijana, huu wakati sio kweli maisha magumu, lakini tufight, tupigane tu ili tujiendeleze na kazi za, tujishughulishe na kazi za mikono yetu, kwa sababu kazi zipo nyingi. Kwa sababu hata huyo kijana ambaye alikuwa aliiba juzi jana alikuwa ni mvuvi. Kwa hiyo tunawasihi vijana waache mambo haya, kwa sababu si mazuri. Kwa shehia ya Miti Ulaya sasa hivi kuna ulinzi shirikishi na watu wako wana kisasi, wako tayari kufanya lolote kwa mwizi atakayetokea ndani ya shehia hii. Tunawasihi waache mambo ya wizi, wajiajiri, ajira ziko nyingi. Tunaumia kama sisi wazazi, kwa sababu huyu alioiba na miaka 21 ni mdogo bado. Kwa hiyo mimi namzaa, kwa sisi kama wazazi waachane na mambo hayo.
Kwa upande wake, kaimu sheha wa shehia Saateni Said Omar Said anaeleza namna alivyopata taarifa ya tukio hilo na hatua alizochukua.
Nilipokea taarifa za mtuhumiwa ambaye ni mwizi wa kuku kwa jina anaitwa Ali Haji Mrangi, umaarufu wake ni Mrangi. Nimepokea taarifa hizi kutoka kwa sheha wa Miti Ulaya baada ya kuwa mtuhumiwa kukamatwa na kupigwa na wananchi wenye hasira kali. Sheha wa Miti Ulaya akampokea mtuhumiwa huyo, akaniita kwa njia ya simu, kanipigia simu, njoo kuna mtuhumiwa huku akakamatwa, njoo umtambue kama ni mtu, inasemekana ni mtu wa sheria yako Saateni. Nimekuja kwa sheha Miti Ulaya, nilipofika, nilipoonyeshwa mtuhumiwa nikamtambua kwamba ni mkazi wa sheria yangu ya Saateni, na kwa jina kama nilivyolitaja anaitwa Ali Haji Mrangi. Tuhuma ambazo zilizompata ni kuiba kuku. Wananchi wenye hasira kali, na hii ni mazoea yake. Mtoto kwa ufupi ni matatizo, mwenye matata sana. Baada kumpata Baada ya kupatikana na kumtambua, hatua ambayo nilichukua ni kutafuta simu za kupigia baba zake, baba yake mkubwa na baba yake mdogo, au kwa ufupi baba zake wakubwa, maana baba yake yeye marehemu, lakini yeye ndo mdogo. Baba zake wakubwa, nilipopata simu zao nikawapigia, wakasema bwana, sisi usituite, huyu mtu sisi keshatushinda na mambo yote bora malizeni nyie serikali huko. Kwa hivyo baada ya kupata kwa wito wa baba mkubwa na mdogo wake, akajibu, nyie chukueni hatua za kupeleka serikalini, sisi huyu mtu keshatushinda. Kwa hivyo baada ya kupata habari hizo, ikabidi tumpate mdogo wake ambaye anaitwa Abdul Jalil Amiri Ali. Huyo yeye alifika kwenye tokeo baada ya kumpigia simu, akaja naye akamtambua. Baada ya kumtambua, ilikuwa tayari imeshaandaliwa PF3 kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Bahati nzuri, Sheha wa Miti Ulaya aliita gari bajaji, ikaja ikamchukua mtuhumiwa kupelekwa hospitali. Amefika hospitali huko, sisi tumeendelea na shughuli zetu. Lakini wakati niko katika zoezi la sensa, mmoja wa mdogo wake yumo katika grupu langu la ukarani wa sensa, alinijulisha kule wakati tunaendelea na zoezi la sensa kwamba mtuhumiwa wako ameshatoroka hospitali. Kwa hivyo nikabaki kupokea amri hiyo, ikawa tena ndio nimeendelea na shughuli zetu za sensa na kuachia hapo. Hizo ndio habari. Lakini kwa ufupi natoa wito kwa vijana. Vijana wanaharibiwa sana mawazo yao kutokana na vilevi, hasa unga, bangi na msongo mwingine wa mawazo. Mi mawazo yangu au maoni yangu kwa vijana, wajitume, watafute mbadala ya kujitizama na maisha yao. Kuna vyuo vingi vya serikali vimetengenezwa kwa ajili yao vya elimu mbadala, wakachukue taaluma ya ujuzi huko, watapata maisha mazuri. Na wale ambao wanatumia madawa ya kulevya wote waache hivyo, wasikilize amri za wazao wao na wasikilize mawazo mazuri ya nani katika jamii. Hayo ndio mambo yangu muhimu ambayo nilikuwa nataka kuambia vijana. Asanteni sana.
Licha ya hayo, pia tumefika kwa Nunu Rashid Slim ambaye ni diwani wa wadi ya Mlandege, jimbo la Malindi, naye anamuelezea kijana huyo.
Kwa tulivyompokea ndio ilikuwa hali tofauti, kwa sababu ndio kishapigwa na bado hawa raia wananchi wanataka kumpiga kummaliza. Kwa kweli sisi tukawa wakali kama viongozi ili kumhami wasimmalizie kwa hapa.
Una wito gani kama diwani?
Mimi kwa kweli nawaambia wananchi, hasa vijana, tuache hii tabia ya wizi, kwa sababu sasa hivi kila mtu imekuwa na wasaka hawa vijana wanapita wakiiba. Kwa hivyo mimi nawaonya sana vijana watafute kazi, kazi ziko nyingi, ajira ziko nyingi, wafanye